Sharing light.
Na mimi sina vyeti. Naam mwanangu. Nataka kupelekwa skuli. Babake Mbuya.
Semaje mkangu?
Mtoto anataka kupelekwa shule.
Oh. Sawa sawa, mpeleke.
Mpeleke pia wewe, leo siku yako. Kwa nini uniachia hilo jukumu mimi peke yangu? Huyu ni mtoto wetu sisi wawili, si wangu peke yangu.
Si wangu peke yangu, Mama Mbuya. Mtoto wa kike, wewe mwanamke.
Iliandikwa wapi hiyo kama mtoto wa kike wapelekwa mama yake?
Kwa hivyo tunaanza kupingana, si ndio? Wewe ushaona baba nani akapeleka mtoto barabarani? Kazi ya wanawake unataka kunipatia mimi, ampatie hilo dera lako.
Hivyo hivyo ilivyo watosha.
Angalie. Nenda shule huko.
Jiangalie pia wewe, muone. Walimu ndipo walinzoea mimi mtoto toka nilipompeleka nasari mpaka sasa yuko darasa la 8. Mimi tu wewe hujulikani uko wapi. Wanaume wa Kimijikenda ndivyo mlivyo. Hamuonekani maskuli, mwache wanawake tu majukumu yote ya shule.
Macho yako yanakumbusha mambo mengine hapa, toka mimi.
Twende mwanangu, achelewa shuleni.
Bro, waionaje bro? Yaani sina hata shilingi mfukoni. Angalia wenzetu wanavyoenjoy.
Sasa wewe wataka enjoy vipi wakati wewe kabisa wajua hauna hata shilingi, alafu nkuja hapo waketi wapiga story hata ambazo hazina maana, ukiacha wenzetu kule kina Buya wasoma tu, alafu nkuja sina hata shilingi, watakusaidia vipi wewe?
Mimi nilijua tu wewe dogo utampaka utaje kina Mbuya kule. Usijui ukoje wewe. Wewe wenyewe kusoma kwa unaonyesha utumia uchawi wale.
Mbuya yule ajitafutia mwenyewe, ajisomea yule mtoto wa kike, afu unasema uchawi. Uchawi nini?
Lakini inawezekana wale lazima wanatumia uchawi, kwa sababu kule darasani mwalimu ameuliza swali, mimi nilijibu jibu sahihi kabisa, Mbuya akajibu hilo hilo ndilo lisema. Mwalimu anasema jibu liko sahihi.
Acha kupumbaa. Oh, jibu lenye umejibu kuwa umekosea kidogo, lakini nguli Buya amerekebisha kabisa. Afu wasema sijui nini.
Sasa kama uamini, sisi tunaenda kule darasani, vile vitabu tunavikatakata tena tunavichoma, maana tukivikatakata wanaweza wakavirudisha tena.
Tuenda kuvikata sasa vile.
Mwajitafutia kesi na walimu nyinyi. Si mwamjua nguli akienuka akienda kuripoti kule kwa walimu.
Twende
Hebu tuende zetu, baki na
twende.
Mwanangu, hizo sio issue mwanangu.
boya wako hapo.
Oh, jifanya sana huyo dogo.
Mtaleta wazazi hapa.
Ah,
Hey. Sasa nyinyi kama wafikiri ni issue, nendeni. Sasa wao waache karibu huko, mimi na waruka futi 100 wale. Wao wenyewe pia nijua tushie tukanywe uji.
He, atakijua cha moto. He. Mmeo yupo?
Ndiyo yuko. Mbona bila hata salamu?
Naomba unitie. Dada, salamu za kazi gani? Salamu dada sio tajiri, nitie mmeo.
Hata kama sio tajiri, lakini umekuja kunikuta hapa.
Dada, sitaki maneno na wewe, nampata mumeo, nitie mmeo.
Ndiyo nakuitia, lakini ukae ukijua kienda mahali ukifika salimia.
Ndo mwite. Mwite.
Baba MBUYA. Baba MBUYA.
Naam, kuna nini mbona tena zaijita?
Kuna mgeni huku.
He.
Sharifa huyo.
Ndo mimi. Jichekeshe. Nipe langu baba.
Unajua Sharifa, mimi niko hapa kwako eh? Kwako nyumbani. Alafu nakuja hapa tena nini tena nitakuletea kwako?
Wewe ndo niletee. Mimi nakutafuta sana, yani nakutafuta, yani hapa nilipo nachemka, na usitake mpande.
Mambo mengi.
Nipe pesa yangu niondoke.
Wewe mwanamke.
Nikija nyumbani haupo. Nini?
Mbona unapiga kelele kwenye nyumba yangu?
Muulize mumeo ulichokifuata.
Huyu ni mume wangu, sio wa kwako, kwa hivyo huna haki ya kumrapia.
Sasa mamake, ngoja kidogo.
Wewe.
Nini tena?
Rudi pesa.
Usivute hivyo.
Nipe pesa yangu.
Unachodai ni pesa ngapi?
Dada wajua mimi hiyo pesa ninaipataje?
Ndio nakuuliza, unadai pesa ngapi?
Dada wajua. 1000.
Pesa ya chumvi bi mkubwa hiyo. Haidaiwi hivyo.
Ndio ya chumvi lakini ya kwangu.
Nakupatia lakini ni ya chumvi.
Sawa, nipe. Hapo umeongea sasa, nipe.
Chumvi ndo huna. Nakupa.
Nipe. Nipe.
Wanaume hawafuatwi hivyo.
Unaona watu maskini sana eh?
Shika pesa yako ya chumvi.
Nachukua ya kwangu. Amtia aibu mke wako tu, kazi kukopa kopa tu.
Sura ina rangi mbili, kajitulize wewe.
Kwa hiyo.
We bwana we. Achana na yule, uko na mimi hapa.
Shenzi tu.
Ulienda kuchukua pesa za wenyewe za kazi gani? Umenitia losi pesa zangu za mahamri, faida yote imeenda. Mwisho utakuja kuuza mpaka hii nyumba.
Usiwe hivyo, unajua mke wangu.
Unajua nini? Ndio maana wafuatwa kila mahali kwa sababu hapa ni kwako. Mwisho utakuja kuuza mpaka hino nyumba.
Kwa hiyo unaona sasa unitoboe toboe nifanye matundu eh?
Na bado basi.
Kidole hicho.
Mkidole kitaingia mpaka kwa macho.
Oh. Usinione hivi naweza kuking'ata na nikakutupa mbali wewe na nisikupeleka hata hospitali.
Nyo. Huwezi kuking'ata lolote, utakiacha hivi hivi.
Nakwambia deni umelipa na nalala.
Na utazilipa.
Wataka mimi nilipe?
Utazilipa.
Mwenzako amehangaika nawe hangaika.
Siwezi kuhangaika.
Nyinyi mwasoma nini hapa?
Kwani yakuhusu na nini wewe?
wenzi waone na breki kucheza, wajifanya jua kusoma, sio uchawi huo.
Alafu wajifanya wajua kuongea.
Mtakuwa mabeki kila siku kwa ujeuri wenu, waone vile.
Nyinyi mwashika nini?
Twashika. Twashika ndio maana kila siku nakaa namba 1.
Sio ndo babake ndo mchawi mkubwa huo.
Aha, usimtaje.
Nilikwambia Kinywa waone.
Namba 1, namba 1 nilikuwa nashika mimi.
Namba kucheza kwako.
Alipokuja huyu.
Mchawi mkubwa, kwendeni zenu huko.
Kucheza kwako. Baada ya Fatma nyumbani. Baada ya Fatma.
Mke wangu.
Na mume wangu.
Naona napanga panga sasa.
Nazipanga maana ziko sokoni hizi.
Oh, kazi ya jana hii.
Za leo asubuhi ambao ulikuwa unalala.
Ndio maana nakupendea hivyo. Nami acha niombe Mungu.
Waenda muombea wapi huyo Mungu?
Nenda muombea wapi? Si hivi ndio naanza kuingia kwenye mihangaiko mke wangu.
Si ndo naanza kuingia kwenye mahangaiko nawe.
Ninavyotoka mimi naenda kutafuta ili uje ule. Shida iko wapi?
Yaani hivi wewe nikuulize, kila asubuhi wenda na huji na chochote. Hivi ulikuwa ushaanza fyatu fyatu fyatu, hapa ndani hakuna chochote, hakuna mahamri wala chai.
Hivi wewe
Wenda mihangaiko unaenda kufanya nini?
unaongea nini wewe? Unachokiongea
Naongea kile chenye umekisikia.
Hivi wewe nikikaa hapa hiyo majani na sukari utapata?
Mbona huwa wenda na huji nayo? Waja kula haya maamri yangu.
Siku moja moja, siku moja moja.
Siku moja moja nini? Na uko hivyo hivyo, ndivyo ulivyo, nilikuzoea pia. Hivi wewe usikii uchungu kama mimi jana nilitoa pesa yangu?
Ah, ile jana shilingi 1000 ndio kufikiza.
Usikii uchungu? Shilingi 1000 mbona wewe ulikuwa huna mali, faida, pesa zote zikaenda na huyo mwanamke wako.
Acha kupiga kelele ambalo halina faida.
Hakuna cha kupiga kelele ambalo halina faida.
Baba kwa shilingi 1000 tu.
Mbona wewe ulikuwa hauna? Hivyo ndio unavyombania pua wewe mke wako huko.
Oh. Kwa hivyo hapo unanicheketua haja yako, yani uniharibia siku, si ndio?
Hakuna cha kucheketuana. Nakwambia ule ukweli kwa sababu wewe adabu hauna.
Okay. Okay.
Yaani ukafanya vitu vyako huko, mimi ndio je nikulipia maana mimi ndio Mungu wako huko.
Tutakosana ujue.
Ulikosa haya alafu unasema shilingi 1000 tu yako.
Unajua mwanamke uniomba vyombo.
Mbona ulikuwa hauna wewe?
Haya kimbelembele chako ulitoa kwa nini?
Nilitoa kwa sababu sikutaka watu wagombane hapa.
Basi ungeacha, ilikuwa ni mfumo wa kugombana, ungeacha. Sinema ikaendelea.
Kwa hivyo wewe ulikuwa wasikia raha nikitoa ile pesa yangu.
Nguli Mwero.
Present, teacher.
Ismail Suleiman. Cindy Mwero.
Present, teacher.
Nuru Masudi.
Present, teacher.
Omar Said.
Present teacher.
Julius Gitonga.
Present teacher.
Mbuya Jita.
Absent.
Mbuya hayuko?
Ndiyo.
Nguli na Cindy, nyinyi ni majirani zake Mbuya. Hamjamuona Mbuya popote?
Hatujamuona. Tulivyokuwa tunapelekwa stage na mama yetu ili tuje shule, hatukumuona Mbuya barabarani wala mama yake.
Na huko nyumbani hamjamuona?
Ndiyo.
Sawa. Habari zenu wanafunzi? Marhaba. Habari zenu tena? Marhaba. Mnaweza mkaketi. Mbuya yuko wapi?
Hatujui.
Ni mgonjwa? Ha? Sawa. Binti, tusafishe ubao. Binti akiendelea kusafisha ubao, kuna zoezi niliwapatia jana kuhusiana na miundo ya sentensi na tanakali za sauti. Mmefanya? Nyote mmefanya?
Ndiyo mwalimu.
Sawa, naombeni kuziangalia vitabu vyenu na niweze kusahihisha.
Kazi yako iko wapi?
Mwalimu, nimesahau kitabu nyumbani.
Umesahau kitabu nyumbani. Waenda shambani bila jembe.
Ndivyo mwalimu.
Kapiga magoti pale haraka. Madam Rehema, umesikia chochote labda kuhusiana na mwanafunzi Mbuya?
Ndio. Hata mimi nashangaa kwa sababu mtoto huyu huwa anakuja sana mara kwa mara darasani kwangu kunisalimia ndio atoke afanye kazi zake. Sasa kama haonekani kwangu, najua kuna shida, lazima mwalimu mkuu afuatilie ajue shida ni gani.
Mi naona shida sana sana itatokea nyumbani, manake mtoto huyo anapenda masomo sana.
Ni mwanafunzi mzuri sana darasani. Yafaa hiyo shida ichunguzwe na itatuliwe vizuri.
Kweli kabisa, Mbuya alikuwa ni tegemezi hasa katika hii shule yetu, na tulikuwa tunaamini kuwa atakuwa mwanafunzi bora na kuinua hii shule yetu, lakini nashindwa kuelewa tatizo liko wapi. Ila mwalimu mkuu, na kuomba na kukusisitizia uweze kuongea na Mr.
Naam.
Director, uweze kumwambia hilo.
Na kuahidi nitafanya hivyo ili tuweze kumwokoa msichana wetu angalau mimi siku yetu ya shule iwe nzuri. Ndio huyu anapiga.
Anakupigia?
Naam. Ngoja kidogo. Halo, Bwana Director.
I'll be there around 9. Yes. Sharifa, please use.
Yes, boss. Okay.
Uh-huh. Ah. Which kid? Uh-huh. Mbuya? Uh-huh. For the last 4 days. Okay. Okay. Yes, please do the follow-up. The Mbuya. Uh-huh. A very bright kid. You must follow up on the kid. Eh? Yes, please. Yeah, let's discuss more when I'm there. Yeah. Yeah, thank you. Thank you, Mr. Mohammed. Thank you.
Samahani bosi.
Uh-huh.
Nakusikia ukimtaja Buya.
Mm.
Sijui ni yule Buya ninayemjua mimi ama
Wamjua yupi huyo Buya yupi?
Buya Jita.
Aha, yeah. Ni mtoto wetu shuleni. Wamjua sana?
Yaani huyo Buya sasa hivi ana maisha mengine magumu sana.
Eh. Aha.
Yaani sioni kama hata akirudi shuleni.
Ah. Kwa nini?
Kusema kweli sasa hivi huyo binti yaani maisha yake hata hayaelezeki.
Eh.
Taabu, shida chungu mzima.
Wa. Na labda wajua kwao?
Kwa unajua si hapo kwa Namsa pale kwenye ile polytechnic.
Ah.
Nyuma kidogo kuna nyumba hapo ndo kwao.
Ah. Okay. Ah, ni sawa, wacha nitaongea na mwalimu mkuu tuone vile tawasaidia, sawa?
Haya sawa.
Haya, asante.
Hii graduation inayokuja, mwalimu nataka hii mambo ya absenteeism tuitilie mkazo.
Naam.
Jaribu kuongea na walimu ili walimu waongee na wazazi ili next year ipungue.
Ipungue. Ni sawa.
Na mwalimu, kabla sijasahau, kuna mtoto wetu Mbuya.
Ehe. Ala, kwanza umekuja na pointi nzuri. Mimi nilikuwa nafikiria sana. Ulipata pengine
Kuna huyu mfanyakazi wangu alinieleza kuwa mtoto yuwajua mahali waishi.
Ehe.
Kwa kuna siku naongea kwa simu.
Ehe.
Akaniambia, director, mtoto unasema wewe namjua mahali alipo.
Alipo. Ala.
Sasa mimi nataka ufanye bidii.
Ehe.
Niliambiwa hapa, unaona hapa Polytechnic hapa.
Hapa hapa maeneo haya haya.
Naambiwa maeneo haya ndio mtoto yuishi.
Ehe.
Sasa nataka uende ukaangalie kama utampata, manake mtoto tumetoka naye mbali.
Ah, sio shida, sio shida bwana director. Kwa hilo naomba uniachie ndalifanyia kazi vilivyo, na lazima ndalipata ufumbuzi wake kabisa
Mtoto mwerevu, tumetoka naye mbali.
kabisa. Tukieni yule akiwa pale anaweza kuboost shule yetu.
Kwa hivyo acha tujaribu sana tuone kama tutaweza mpata arudi shuleni.
Kwa hali yote atapatikana.
Kwa hivyo sasa mimi nikuache hapo, alafu hiyo report anipatia.
Sawa. Haya.
Hakikisha mmepata mtoto.
Bwana director, uwe kuwa na amani na kuwa na imani na mimi kwamba nitampata tu kwa hali yoyote ile, madam ushaniambia maeneo haya ya hapa hapa napajua.
Hapa Polytechnic je, unaona hiyo njia ya Polytechnic hapo hapo kando kando, hizo nyumba ziko hapo kando.
Ndio haya maeneo haya mimi najua ni maeneo ambayo nilikuwa nikiyatembea sana siku za nyuma, mtaa wangu kabisa.
Mtaa wako huu.
Kwa hivyo sika hofu.
Sawa sawa. Sawa mwalimu.
Haya, wakati mwema, wewe niachie mimi kazi.
Okay. Sawa.
Kidogo mume wangu, umesahau kufunga shati hapa. Wataka kuniaibisha nionekane ambaye sijui kulea mume eh? Ya hivi sasa wakaa vizuri sasa.
Asante mke wangu, mimi nakutakia tu ushinde salama na majukumu, unilindie nyumba yangu, unilindie mke wangu ambaye ndio wewe. Basi.
Sawa sawa.
Okay, kwaheri.
Kwaheri. Kidogo mume wangu,
Naam.
kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumzie,
Usio umeanza wivu wako tena, mimi natoka zangu, wewe unirudisha rudisha.
ila si wivu mume wangu, ni jambo la muhimu sana.
Nini?
Ni kuhusu familia ya mzee Njita.
Yeah.
Ndio. Nilikuwa naomba, nilikuwa nakushauri ya kwamba uende ukaongea na yule mzee. Yule mzee ni mwenzako, wana matatizo ya kifamilia kidogo, naona ukiongea naye utamsaidia sana, maana hilo jambo linanipa wasiwasi sana mzee.
Basi mke wangu, mimi nikupongeze sana kwa kuwa na fikra kama hiyo. Ni wakati sahihi, ni jambo sahihi kwenda kumuona mzee Njita na kumpa ushauri ama kutaka ushauri kwake ama kumpatia mwelekeo wa jinsi gani ataendesha familia yake.
Kweli
Kwa hiyo mimi ni kuahidi tu mke wangu kwamba nitafika kwa mzee Njita, na kikubwa sana ni kuhakikisha yule mtoto Mbuya anaweza kusaidika katika masomo yake.
kweli
Kwa hiyo nikitoka mihangaiko yangu mimi nitampitia pale kwake nyumbani.
kweli.
Kile ambacho tutajadiliana nitakuja kukujuza baadaye. Sawa mke wangu?
Nimeshukuru sana mume wangu, asante sana.
Ondoa wasiwasi.
Habari gani anti?
Salama.
Habari ya leo?
Safi tu, sijui zako.
Salama. Nilikuwa naomba tuseme pembeni tuzungumze kidogo.
Mimi na wewe tuzungumze. Tuzungumza nini?
Pole. Lakini mimi naomba tuzungumze kwa sababu mtu anakataa neno hakatai wito.
Na shida, naomba niulizie kama utaweza kunisaidia.
Basi sawa, hakuna shida.
Haya, asante. Mimi ni Mwalimu Stefano. Nimekuita pembeni hivi, nilikuwa na shida kidogo. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule fulani hivi ni GGA, na mwanafunzi wangu wa darasa la 7 ana juma zima sijamwona shuleni kabla twende likizo ndogo na baada kutoka likizo ndogo. Sasa nikaona ni wajibu wangu niweze kujua yuko wapi na anakaa katika mazingira gani, ameolewa au yupo nyumbani au pengine ameajiriwa.
Anaitwa nani huyo binti?
Aitwa Mbuya.
Yaani kwanza pole.
Asante.
Maana nilikuwa ninakufikiria vingine kabisa, kumbe mwenyewe hata unayo haya. Yaani nimekufikiria vibaya. Yaani nisamee tu bure.
Nishakusamea mamangu.
Yaani kuhusu Mbuya. Yaani ufanye jambo la maana sana kumtafuta huyo binti. Yaani matatizo, shida chungu mzima ndo maisha yake kwa sasa. Yaani wazazi wake walitengana. Sasa kuna venye wanaishi, yani mateso matupu. Mpaka ni huruma, yani ndo sina uwezo lakini ningemsaidia.
Kwa hivyo wazazi wake hawaishi pamoja, walitengana.
Hawaishi pamoja. Walitengana.
Naweza ukaniambia kwao pengine?
Oh, mimi kwenye nilikuwa naenda napita napo kwao. Waonaje kama nikikupeleka?
Nitashukuru.
Lakini naweza nikakupeleka tukamkosa, maana baba hashindi, mtoto hashindi. Lakini twende tuomba Mungu huko huko mbele.
Sio tatizo, pia nitakuwa nimepaona. Utakuwa umesaidia vya kutosha.
Haya sawa.
Haya, twende.
Haya sawa.
Yule mtoto ni arudi shule. Serikali saizi ni ngumu. Eh? Haki za mtoto wa kike saizi ni ngumu.
Wewe naona unanipanda kichwani na unanitibua.
Siku kupanda.
Sikiza, nisikize, sio nikuelewe tu.
Naomba unielewe, naomba unielewe.
Hivi wewe, hiyo serikali mamake ana mwana uchungu, serikali ilikuja?
Sasa sikiza.
Ngoja, wakati anakunywa chai serikali inakuja inamletea chai.
Sawa, hawakuja, lakini saizi yule ashatoka ni wao. Eh?
Ni wao.
Hivi yule mtoto ukifuatiliwa mzee Jita wewe utaenda fungwa wewe ujue.
Sasa wewe na hiyo serikali njooni mnifunge kama mnajijua.
Sikiza. Sikia, wewe ni rafiki yangu na sitaki tufike mbali, unaona?
Hapo urafiki unakatika.
Asieti ukatike, nasemaje yule mtoto ni arudi shule. Unasikia?
Arudi.
Eh?
Arudi.
Sasa hao ndo makosa yako, sio kasirika na mimi tuambiana tu kwa rafiki yangu nini?
Si ni mtoto wangu, shida iko wapi?
Sasa basi mimi nilikuwa nakwambia tu kwa amani mzee Jita, kama nikosea pole bana.
Na mimi nimekwambia ukweli.
Lakini yule mtoto ni arudi mzee.
Mbuya. Mbuya. Tuweza ita kumbe wenyewe wapo hapa. Kuna kufuli.
Kuna kufuli, lakini afadhali madam ushapaona unaweza kwenda. Siku nyingine na nitamtafuta, nitakuja niangalie kama nitampata.
Haya.
Asante sana eh?
Haya sawa. Haya karibu.
Haya, asante.
Haya.
Mbuya mwanangu, kama nilivyokuambia, na hii ni wakati wako wewe kupambania.
Bwana Jita.
Mzee Mweru. Haya.
Marhaba.
Hebu kamchukulia kiti bana.
Eh? Yaani jua kali hili wewe umebarizi tu.
Alhamdulillah bwana, unajua Mzee Mweru, ukiwa na mtoto kama hivi kidogo mpatie wasia,
Eh. Ndiyo ndiyo.
Mbuya amekuwa mkubwa sana.
Bwana Mwero,
Mzee Jita.
yaani wewe kufika hapa mimi nafarijika kwa sababu gani?
Naam.
Si marafiki wote ambao yani atavunja shughuli zake na kuja nyumbani kama hivi. Bwana hongera.
Kando na urafiki, sisi ni majirani.
Ni kweli, lakini sidhani kama mtu anaweza kuvunja shughuli zake na akaja kama hivi, lakini alhamdulillah. Karibu bwana.
Sawa ndugu yangu. Mimi kikubwa tu kilichonileta hapa, mwanao Mbuya yuasoma pamoja na wale mabinti zangu sana, na kweli anawashinda mabinti zangu katika masomo na mtihani.
Huwa ananiambia katika masomo alichukua kichwa changu.
Sasa lakini hizi siku chache zilizopita, mabinti zangu ameniambia kwamba kuna matatizo upande wake, na matatizo haya yamezidi haswa mama yake alipoondoka, na kwamba sasa hivi Mbuya haendi tena shuleni, bali ni mtu wa kujishughulisha na biashara.
Ni kweli unalosema mzee Mwero, kwa sababu mimi hata ukiangalia, tusidanganyane, wanaofanya vizuri kimaisha ni wana biashara. Sasa alipoondoka mamake, unajua tena alichukua mkono wa mamake kwa biashara hapo, nikaona mimi haina haja tena Mbuya kwenda shuleni, kwa sababu akijifunza hii mambo ya kuuzauza kuuzauza mpaka akikuwa na hili swala la biashara. Hata rais wetu Dr. William Ruto aliuza kuku.
Lakini bwana Jita, mimi nadhani umri wa Mbuya ni umri mdogo sana, kiasi cha kwamba sasa hivi ukianza kumfundisha masuala ya biashara itakuwa unamharibia future yake na maisha yake ya mbeleni. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi huu ni umri wa kwamba anatakana wewe yuko darasani. Kwa hiyo ufocus sana kumpatia elimu mtoto. Na pia hii elimu ya biashara unapokuwa darasani unaipata kupitia experience, na pia somo la biashara liko kule shuleni. Kwa hiyo nahisi kwamba huyu mtoto umemnyima haki yake ya kupata elimu.
Unajua bado unazunguka, sijui hasa unamaanisha nini. Biashara, shule, nini, mwanangu hasomi. Unachomaanisha hapo, unataka kumaanisha nini?
Ninachomaanisha ni kwamba umri wa Mbuya ni umri kwamba sasa hivi anafaa awe yuko darasani.
Mimi naona nafaa kukucheka kwa sababu gani? Kipindi chetu sisi ulikuwa unasikia mtu ameoa na miaka 30 40. Sasa hivi mtu anaoa na miaka 21 mpaka 20 hapo. Mbuya sasa hivi yeye ajitahidi ajue akiolewa anajua kukidhi ya kutafuta chakula.
Mimi sipingani na wewe, ila tu nakukumbusha tu ndugu yangu kwamba huyu mtoto sasa hivi bado yuko katika mikono ya serikali. Mtoto ni wako unapomzaa, lakini anapoanza masomo anakuwa ni wa serikali.
Serikali hainifanyi chochote na mwanangu. Acha kwenda kotini, nenda paka kwenye fulana, na Mbuya atakwenda sokoni kuuza matunda. Upo?
Wewe umefika mbali ndugu yangu, lakini
Niko hapa hapa kwangu, sijaenda kokote. Ala?
ni sawa, lakini mimi nimekuja tu kwa kheri ndugu yangu.
Na kama umekuja na huyo heri wako na kuona na hapo uko peke yako, mchukue mwondoke, nenda zako. Bwana Mwero nini?
Huko umefika mbali sana ndugu yangu. Mimi najaribu tu kukueleza kwamba elimu ni haki kwa huyu mtoto.
Kwa sababu ulinunua kigari juzi, watoto wako wanaenda shule ndio unaniringishia, uko pamoja na mke wako, hujui matatizo ya kuachwa na mke wako, si ndio? Mimi nina matatizo kuachwa na mke wangu nayajua mwenyewe. Matatizo ya kulea Mbuya najua mwenyewe. Wewe haunitishi au nisaidii kile kigari tu, hata mimi naweza kanunua. Upo? Ala?
Ila mimi naomba tu uzingatie maneno yangu kwamba huyu mtoto sasa hivi ni wakati wake sahihi wa kuipata elimu.
Sawa. Basi na mimi nakwambia hivi, huu ni wakati wako wewe wa kwenda nyumbani kwako, sio kunichafua mji. Mimi nafikiri unakuja uniambie bwana, mimi na akiba ya shilingi 500 uongeza kwenye mtaji wa Mbuya. Unakuja kuniambia ati Mbuya acha biashara aende shule. Shule gani? Serikali gani ambayo inanitisha mimi? Ondoka hapa, sio kwako. Nini bwana?
Sawa bwana, kama wanifukuza hamna tatizo, lakini yafanyie kazi maneno yangu, yafanyie kazi.
Sikufukuzi. Yafanye kazi, nitalipwana na? Nitalipwana nani kiyafanyia kazi hayo maneno yako?
Huu ni ushauri tu kama ndugu yangu nakupatia, ufanyie.
Basi upeleke pale posta pale Masai. Kawaambie wale mabinti wa pale Masai, acheni hili mnalolifanya, maana pia wale mabinti.
Haya, sawa ndugu yangu.
Oh, Mzee Mwero.
Ah, Bwana Mawazo.
Habari yako bwana?
Mimi nashukuru, sijui wewe bwana. Eh?
Mzee sawa bana.
Salama. Haya, mbona mapema mapema hivi?
Mimi mzee mguu huu wa kwako.
Aha.
Mzee nina issue.
Basi mimi nilikuwa natoka, si tuweza ongelea kwa gari ama?
Hakuna tatizo, hakuna tatizo sawa.
Haya, wewe ingia hapa. Naam, Bwana Mawazo.
Na Bwana Mwero, ujio huu nimekuambia ni wako. Kwambia ni wako ni kuhusu huyu rafiki yetu Jita.
Jita na nini tena?
Jita bana, kuna ule mtoto wake anaitwa Mbuya kama unafahamu.
Naam.
Mbuya amemwachisha shule na saizi anamtumia mzee Jita anatumia yule mtoto vibaya sana. Sababu ni juzi tu, juzi jana nilipita na pale sokoni nikamuona Mbuya yuauza ndizi. Sasa yule ni mtoto wa shule, ni mtoto mdogo. Ha?
Hii ni hali ya kusikitisha sana kwa sababu Mbuya yasoma na hawa mabinti zangu hapa.
Na hilo ndo ninakwambia nimeleta hapa kwa sababu najua marafiki zake ni hao kina Nguli na Sindi.
Kweli.
Unaona?
Sasa kiupande wako wewe umechukua hatua gani?
Kama tunaweza muona tukamwekea kikao na tukaongea naye vizuri, itakuwa ni vyema zaidi. Hili itakuwa muhimu kwa sababu pia tulikuwa na ile issue yetu nyingine ile shamba ya kule chini bichi. Naona tukimleta karibu na hilo swala tukajamketisha sisi kwa pamoja itakuwa muhimu zaidi.
Okay. Basi mimi nilikuwa na shughuli zangu zingine. Lakini kwa sababu hili la huyu mtoto ni muhimu sana, nita cancel zile program. So acha twende tumpitie Bwana Jita tuweze kushauriana naye.
Hakuna wasiwasi kama tutaenda hapo alafu baadaye tutakuja drop hapa au ushikie njia hapo.
Haina tatizo. Sawa, basi twende tukamuone mzee.
Sasa tuanze tu.
Okay.
Okay.
Sikupata mtu yoyote pale nyumbani. Kwa hiyo nilikuta mlango na kufuli, ila tu faraja yangu ilikuja kwa sababu nimepajua anapoishi Mbuya, kiasi cha kuwa wakati wowote nikihitaji naweza nikaenda hata bila kuelekezwa na mtu mwingine.
Kweli.
Yeah.
Kwanza kabisa nafurahi sana mwalimu mkuu kwa sababu umeweza kutambua boma la mwanafunzi wetu Mbuya, na itakuwa ni rahisi kwetu sisi kufuatilizia zaidi kuhusiana na masuala mazima ya mwanafunzi huyu.
Asante sana. Naam. Kabisa.
Ila tu ningependa kukuomba mwalimu mkuu, usichoke na wala usikate tamaa.
Naam. Nashukuru kwa nasaha zako mama. Nitajaribu kadri uwezo wangu mpaka nione nimefaulu kumuona Mbuya na mzazi wake ama na wazazi wake kabisa.
Kweli
Mbuya ni mtoto muhimu sana kwetu, tukimpoteza tushaharibu pakubwa,
tusharibu pakubwa, na Mbuya ni kama lulu, lazima tuitunze tunavyoweza.
nakwambia we, na nitajaribu kadri uwezo wangu.
Sawa mwalimu, naona ratiba yangu leo iko tight sana.
Inakubana eh?
Wacha niweze kwenda darasani ili niweze kuwahi masomo.
Aya mama.
Sasa kikubwa tulichokuitia hapa ni kuhusiana na Mbuya.
Mbuya huyu mwanangu. Ehe.
Siku kadhaa zilizopita tumemuona Mbuya haendi tena shule kwa ajili ya masomo, lakini anajishughulisha tu na biashara za mtaani hapa. Kwa hiyo tukawaona kwamba hichi kitendo hiki si kitendo kizuri, kwanza kwake yeye na pili kwako wewe kama mzazi, huenda kakuletea madhara. Kwa hiyo tulichoamua ni kwamba tuweze kukushauri kwa pamoja, tuangalie ni jinsi gani tunasaidiana ili Mbuya aweze kupata elimu kama watoto wengine.
Bwana Mwero, mimi naona umeongea kitu ambacho sijakuelewa, lakini huenda nikakuelewa kiasi. Hivi mtoto wangu anahusianaje na hapa? Sasa tena muweze kunipigia simu mniite.
Mzee Jita, tusiende mbali. Tunaambiwa mtoto ni wako akiwa tumboni na pindi akizaliwa, ule muda akianza kutembea na akianza kwenda shule, basi ni mtoto wa wenyewe. Na ndio maana tunaambiwa mtoto ni wako, lakini mtoto ana wenyewe.
Kweli.
Unaona? So wakati wote ukiambiwa neno jua imeonekana ni kwamba bana Mzee Jita yule mtoto ni wa serikali. Kwa sababu nini? Ameandikishwa shule fulani, alikuwa akisoma mahali fulani. Kwa hivyo mambo yake yote yameandikishwa kwamba huyu ni mtoto wa kiserikali. Kwa hivyo sisi tunakuambia kwa wema, kama inaweza yule mtoto mregeshe shule, tuangalie kama sisi tutakuja tena tutakuita kwenye.
Kwa hivyo kwa maneno yenu ni kwamba mnanitisha. Mnanitisha mimi? Mnanitisha na mwanangu?
Hatukutishi.
Sisi tunataka tu tumuone yule Mbuya amerudi shule.
Amerudi shule.
Unaona? Anaishi vizuri maisha yake ya shule. Angalia kama mimi nitakuja hapa ama nitakutafuta.
Sasa mimi tu niwaambie kitu kimoja, sawa? Huyu ni mwanangu, alafu mkae mkijua, muangalie maisha yenu, sio kunipangia maisha.
Sikiza Mzee Jita, hatujafika huko.
Kama tunapangiana maisha kuishi ni vipi na mtoto, basi hapa ndo mwisho. Na tena mna bahati sana hapa ni kwenye biashara ya watu, lakini la sivyo mngenijua kwamba mimi naitwa Jita.
Mzee Jita, hebu kaa bana, kaa.
Namna gani? Wewe funga mdomo wako. Nini utaniambia nini? Nikae kwa
Keti mzee Jita.
Kaa, hebu kaa.
Acha munkar ndugu yangu, acha munkar.
Kaa bana. Watu waishi hivyo Mzee Jita.
nimesema mna bahati.
Hebu kaa bana. Unaona?
Haambiliki, ni mbishi sana huyu mzee.
Sijui utamweleza vipi mpaka elewe. Lakini sisi tumecheza pati yetu.
Ni kweli.
Unaona?
Kweli.
Na msikivu ambiwi mara mbili.
Wewe Mbuya,
Abe baba.
mbona nakutafuta soko zima sikuoni? Ulikuwa wapi?
Kwa mmeenda hizo saidi za huko zingine.
Ndio unaniongelesha kizungu, saidi nyingine ya huku. Hebu weka hapa hilo beseni. Haya, nipe mahesabu. Hivi ulikuwa umetafuta mahali ukakaa ama ulikuwa unafanya biashara?
Kwa nazunguka lakini nimechoka kweli.
Nimechoka kweli. Shilingi 100 kutoka asubuhi.
Sasa baba, kama ilikuwa ni wewe ungeipata mimi.
Oh, kwa hiyo unanitukana sio?
Sija kutukana baba, lakini
Unanitukana mama? Eh? Unachukua akili za mamako wewe. Unajua kwamba mamako mpumbavu, ana akili?
hata baba unioni huruma yani. Nimezunguka na jua yani.
Oho. Mama, mimi nakufundisha maisha. Wewe usione watu wanatembea wanajenga majumba, wale ni wanabiashara. Na hivi ndio nakufunza maisha. Alafu unasema mama mkone huruma kwa sababu gani? Na kunyanyasa? Si ndio unamaanisha?
Heri ningeenda na mama yangu.
Kwa hiyo mimi nakutesa. Mimi nakutesa?
Ndiyo, kwani wewe huoni vile wanifanya?
Kwa hiyo unanifunza mimi, si ndio? Mimi nakufundisha maisha wewe mtoto. Alafu oh, so maisha.
Maisha gani sasa haya?
Alafu usinitolee machozi hapa. Ninaweza kukutandika na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akanifanya chochote. Fanya kazi, jikaze wewe mtoto wa kike.
Sawa.
Sasa jitahidi, mimi naenda na uhakikishe jioni unaleta mahesabu, sio hii 100. Yaani una bahati wewe. Yaani ingekuwa majini yangu hayakwenda baharini, wallahi ingekukata sikio wewe. Na tena jioni uje na pesa mama.
Sawa, nitajitahidi.
Ah.
Maajabu.
Usi Mbuya huyu?
Ni huyo huyo amba.
Mbona lakini? Nini kilikukuta dada?
Hakuna kitu.
Ah, mbona wafanya hivyo sasa?
Maisha. Maisha haya.
Kazi hizo kazi ni za watu wazima, kwa nini wafanya wewe sasa kazi hizo?
Hebu achana naye bwana.
Hebu weka beseni chini mwanzo tuchambue.
Ndizi 15.
Yaani wauza ndizi?
Sasa mfanye nini kakangu?
Yaani mimi simhurumii.
Nikauka hizi.
Kwa hiyo mnunue ama?
Tuwezi tukanunua ndizi kama hizo sisi.
Alafu ndio ilikuwa yuwaringa.
Oa, kaeni si Mbuya. Nenda.
Yuwaringa shule wajifanya namba 1.
Cheki. Oa mwanangu.
Naaminia dogo, najua utakuwa namba 1.
Ah, wewe mwanangu wa?
Najua nyinyi mniombei mema.
Matunda pesa ngapi? Dada,
Ehe. Hapa 15, hapa 30, karoti 20 20. Karibu.
wewe si Mbuya mtoto wa mzee Jita wewe?
Ndio mimi.
Sasa mbona tena hapa wenzio wako shuleni, wewe uko hapo uuza matunda? Una tatizo gani? Maanake sasa hivi hufai kuwa uko hapo uza matunda, wenzako wako darasani wasoma. Kitu gani kinaendelea?
Sina shida dada.
Najua ogopa kuniambia kwa sababu hunijui. Mimi kwanza jirani yenu. Tutoka mtaa mmoja kule kule kwenu. Wewe hata niambie usijali. Kimetokea nini mpaka uko hapa? Angalia, usijali, sawa eh? Wewe niamini, niambie tu, huwezi jua kama unaweza kusaidia. Wewe niambie tu, hata usijali.
Mama aliondoka, sasa naishi na baba. Nisaidie baba. Nakwambia naishi maisha ya taabu sana. Sasa ndio baba amenipatia hii kazi, nizungushe nijilipie mwenyewe school fees.
Jamani. Pole mdogo wangu. Na wajua sababu wa mamako alofanya mpaka kuondoka nyumbani?
Ndio sasa kwenye maongezi haya anasema kwa mwanamke alikuja kudai pesa zake. Sasa ndio ikawa chanzo kikubwa mpaka mama akaondoka.
Basi pole, wewe usijali. Kwanza kuna yule director wenu kule shuleni kwenu, unamjua? Mr. nani vile?
Sister Clopas.
Kolpas, alikuwa anakutafuta. Maybe huyo tukienda kwake aweza akakusaidia, maana alikuwa yuwakutafuta. Twende atakusaidia. Sawa? Na shuleni utarudi.
Sawa, asante.
Ah, chukua huu mzigo wako tena.
Utakuwa umenisaidia.
Hata usijali.
Endeleaje na kazi bwana?
Salama bwana meneja, hujambo eh?
Salama salama. Alhamdulillah.
Karibu.
Haya, asante. Nimefika.
Umefika kabisa, mimi nafahamu hivyo.
Kama ujuavyo hapa ni nyumbani. Sasa sina mengi isipokuwa nadhani huyu msichana hapa, huyu mtoto unamfahamu vizuri.
Kabisa, ni mwanafunzi wetu.
Kabisa. Sasa huyu alipatwa na matatizo na hivi ninavyokuambia nimeelekezwa na bwana director nimlete hapa.
Ndio. Sawa.
Sasa katika taratibu nilizoelekezwa mkukupatia maagizo kwamba uhakikishe
Ndio. Ndio.
utampeleka, atakuwa boda,
Ndio.
kila kitu hapo hapo.
Ni sawa.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa niingie, lakini ya hayo majukumu nakupatia wewe.
Ndio, shakubali kabisa.
Ni sawa ndugu yangu? Ehe. Sasa wewe cha msingi mchukue umpeleke hapo ndani, alafu tuone.
Ndio. Sawa. Haya.
Sawa ndugu yangu?
Ndio, ndio.
Haya.
Ilivyokuwa nakutafuta we mzee.
Niambie Latifa.
Oh.
Haya vipi?
Ngoja usiniulize vipi. Yaani mimi kudai pesa yangu, mke wako kuondoka nyumbani na mbuya kuzunguka mitaani kuuza ndizi. Ukahusiana vipi?
Unajua Latifa, kidogo hapo unanichanganya. Wewe unakujaje uko mkali na mimi wakati haya yote wewe umechangia?
Sasa mimi nachangiaje kwa mfano?
Ulikuwa unanidai pesa nyumbani kwangu kwa sababu gani?
Kwani wewe huwezi kumwambia mke wako mimi nilimkopa au kwa sababu anauli? Kwani wewe unamficha mambo mke wako kwa nini?
Sasa okay.
Afu wewe mzee unajua utakuwa mchawi. Sasa kama bibi yako ameondoka alafu mwacha mtoto wa shule nyumbani, kwa ukizidiwa si utambaka wewe.
Mimi tena
Waficha ficha mpaka mke wako ameondoka, waishi na mtoto wa kike. Wewe naona polisi kwa kuhusu wewe.
mimi mwenyewe sasa hivi inapata siku ya 4 sijamuona mtoto wangu, alafu nantia uchungu hapa.
Na utamuona manake huo cha wako uliondekeza mpaka mtoto amuuzisha ndizi. Mimi nini? Mimi nini?
Tafadhali
Nimempa mandizi mtoto wa kike azunguke mtaani alafu arudi nyumbani.
ajifunze maisha.
Ajifunze maisha nini? Wewe ulikuwa huwezi kubeba ndoo ukaenda ukauza. Ulikuwa huwezi. Au utamuona milele.
Wewe ina maana unamjua alipo.
We hebu usinishike.
Wewe hebu tulia.
Mwalimu mkuu, nasikia mwanangu Mbuya yuko hapa na nina siku nyingi sijamuona.
Naam. Ulifanya kusikia? Ala. Kwani wewe unakaa wapi na Mbuya anakaa wapi?
Nilimwacha nyumbani na baba yake na mimi nakaa kivyangu na yeye yuishi na baba yake. Sasa angalau tu hata kama ni sekunde 3 tu nimuone tu mwanangu Mbuya.
Ala. Kama ni kuonyeshe Mbuya ama ni kwe Mbuya, njoo na baba.
Ah! Baba we.
Mama we.
Hivyo unavyoniambia mwanzo huyo baba yake ndo ni kisunzi chenyewe. Sijui kama atanikubalia.
Atakuelewa.
Mpaka tuvyogane huko mpaka hapa.
Mama.
Ni ngumu sana baba vile ninavyokuambia.
Sasa kama itakuwa ngumu, mimi haya maswala nitayapeleka polisi.
Polisi!
Sasa fanya nini?
Ni ngumu sana baba, polisi. Haiwezekani. Nataka mwanangu Mbuya tu dakika kidogo.
Haiwezekani. Mbuya hutamwona paka uite babake Mbuya.
Baba ni vigumu, ni kisunzi yule baba yake saidi yangu mimi.
Kama basi kama ni kisunzi mimi nitampeleka polisi, atakuleta polisi hapa.
Ah! Polisi tena.
Na wewe pia kuna polisi hapa.